Bwana Yesu asifiwe. Hawa mnaoona mbele yenu ni vijana kutoka kanisa la Wasabato Segerea, wakiwa wako katika maandalizi ya kuelekea katika zahanati ya Segerea kukamilisha wajibu wao katika juma hili la vijana. Vijana hawa sasa wakiwa wanajiandaa pale, naona wana mafagio, mopa, ndoo zao pale za kwenda kudekia. Kwa hiyo leo tuko na vijana wa Segerea katika eneo la Segerea hospitali, ambao vijana wameamua kujitoa kuja kufanya usafi katika maeneo haya. Ni jambo zuri sana, ni jambo la msingi sana, na Bwana apewe sifa. Wanapokuwa wanaonyesha ukarimu kama huu kwa ndugu zetu ambao ni wagonjwa kwa sehemu ambazo ni tofauti tofauti, na nasikia wakitoka hapa huwa wanaenda katika vituo vya watoto yatima. Kwa kweli ni jambo la kustaabisha sana vijana kujitoa. Ni vijana wachache sana wanaojitoa katika mambo haya, lakini vijana wa kanisa la Segerea wameamua kujitoa. Pale namuona mwenyekiti akiwa yuko sambamba kabisa, yeye kama mfano, kama mwalimu kiongozi, basi akiwa mfano kuwaelekeza wenzake kwamba tufanye hiki na hiki ili mambo yaende. Mara nyingi sana viongozi huwa wako nyuma, lakini kiongozi huyu yuko mbele. Jambo la kumsifu Mungu sana jamani. Kama nilivyowaambia, mwenyekiti amekuwa mfano, basi ningependa niongee naye maneno mawili matatu.
La maombi ya vijana, lakini pia ni juma la matendo ya huruma. Haya matendo huwa tunatoka tunaenda kwenye jamii na tunafanya kama unavyoona usafi, lakini pia tunaenda kuwatazama watoto yatima, tunasaidia vile vitu ambavyo tunaweza kusaidia kama chakula, kama mavazi na vitu vingine. Lakini pia tuna mpango wa kwenda shule za msingi. Kuna vijana wadogo ambao hawana kabisa hata viatu vya kuvaa. Naona kwa namna hiyo tunaweza kuwasaidia viatu, tunawasaidia bag, tunawasaidia daftari na yale mahitaji ya msingi ambayo yatamsababisha mtoto aendelee kusoma. Lakini
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kwamba hamjaishia hapa, mtaenda kwa watoto yatima, mtaenda mahospitali na mtaenda sehemu zingine zingine za tofauti zaidi hapa?
yeah, tutakwenda kituo cha kulelea watoto yatima Bonyokwa, tutawaona wameshatuorodheshea mahitaji, tutawapelekea chakula, mchele, maharage, sukari na vitu vingine ambavyo wametuorodheshea pale, na tutakwenda kuwapelekea.
Okay. Ninayemuona hapa mbele yangu basi ni moja ya kiongozi wa kanisa la vijana Segerea ambaye yuko hapa na anashughulika sana na kutokana na jambo lake basi huyu mama ni mama wa ajabu sana. Mama samahani, hebu naomba niweze kuongea na wewe mawili matatu ambaye unaweza kutuambia. Ni nini hasa kimewaleta?
Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi kama vijana tulikuwa tuna juma la vijana la maombi ambalo linakuwa linafanyika kila mwaka mwezi wa tatu, ambalo mwaka huu tulianza kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 27. Tumefika mahali hapa kufanya huduma kwa jamii kama sehemu ya matendo ya huruma kama sisi vijana. Kwa hiyo tulikuwa tumeamua tufike katika hospitali ya serikali tuweze kufanya usafi, lakini pia kwa ajili ya kuleta hivi vifaa vya usafi.
Okay, ni nini hasa changamoto wewe kama kiongozi, changamoto gani ulizokutana nazo mpaka kufikia maeneo haya?
Hapana changamoto. Hakuna changamoto tuliyokutana nayo.
Katika
Na kama mnavyoona kazi inaendelea. Vijana wameshiriki ipasavyo katika hili juma na pia tunaona vile ambavyo wanaendelea kufanya kazi.
Kwa kweli mbarikiwe sana. Je, unapotoka hapa hospitali ya Segerea una sehemu nyingine ambayo umefikiria kuwapeleka vijana?
Tutaenda tena kwenye kituo cha watoto yatima ambapo pia tutagusa mahitaji yao ambayo wao wametuambia ni vitu gani wanahitaji tuwapatie.
Oh, okay, nashukuru sana ndugu yangu. Asante sana ndugu washiriki mnaoniangalia. Basi hawa ni vijana kutoka Segerea SDA wameamua kujitoa na kuja kufanya jambo lao. Asante sana.
Okay, tulikuja hapa kwa ajili ya huduma ya usafi wa mazingira kama kawaida yetu ambayo huwa tunaifanya kila mwaka mwezi wa tatu kunapokuwa kuna juma la maombi la vijana.
Kwa hiyo mnapofanyaga vijana juma la maombi huwa ni lazima mje huku kwa ajili ya kuwatembelea hawa watu, au ni utaratibu wenu ukoje zaidi?
Unaweza nikasema ndio, lakini huwa Inategemea na mazingira ambayo tunakuwa tumependekeza kwa wakati husika. Kwa hiyo moja huwa ni huduma kwa jamii. Huduma kwa jamii nikimaanisha mahitaji ya kawaida ya watu ambao wanakuwa nayo, aidha ni chakula, ni mahitaji mengine ya vitu vya kawaida ambavyo vinaweza vikawa vinahitajika katika maisha ya mwanadamu ya kawaida. Lakini jambo la pili ni mazingira ya usafi. Kwa hiyo tunachagua sehemu mojawapo ya kufanya usafi, hospitali au katika stendi ambazo zinakuwa zinahusisha watu wengi na mazingira yote yale ambayo tunaona kuna uhitaji wa sisi kama vijana kuonyesha huo mwamko.
Basi barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Ila nipenda kujua kwamba je, mnapotoka hapa mtaelekea wapi?
Okay, tukitoka hapa tutakuwa na huduma pia kwa ajili ya wahitaji wengine. Wako watoto ambao wana changamoto katika mahitaji ya shule, uniformu, madaftari, kalamu na mahitaji yale ambayo yangeweza kumwezesha mtoto kupata elimu yake katika namna nzuri, ikiwemo hata uniform. Kwa hiyo tukitoka katika zoezi hili, tuna zoezi hilo lililo mbele yetu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaweza kujumuika kufanya kazi pamoja nasi, tunamkaribisha kwa mawazo, lakini pia kwa michango, ili kuweza kuwafanya kila mtu aweze kuiona furaha na tabasamu katika uso ambao yumkini umepotea.
Basi asante sana ndugu Zabroni. Ni jambo la kupendeza sana. Na hapa tumeenda kwa mtu mwingine tena, kiongozi mwingine. Huyu ni mke wa mzee wa kanisa.
Kwanza nafurahi sana kufanya kazi kuhudumia jamii. Niliamua kuja hapa na vijana wenzangu kuja kufanya usafi kwa sababu hii ni mojawapo ya huduma kwa jamii na tunafurahia kuwahudumia wanajamii.
Kwa kweli nipende kushukuru sana kwa sababu naona ni ushawishi gani uliotumia, maana vijana naona wanapambana vibaya. Kama unavyoona upande wa kule, kama unavyoona upande wa vijana wanapambana. Ni ushawishi gani hasa mliotumia nyewe kwa kama viongozi?
Vijana wa Segerea, kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vijana wa Segerea. Vijana wa Segerea ni watu wema sana na ni watu wazuri na wanapenda kuhudumia jamii. Na hakuna ushawishi mwingine uliotumika sana, kwa sababu unapoamua kuhudumia jamii inayokuzunguka na wewe ni mwanajamii, unasikia raha na furaha. Kwa hiyo vijana wanasikia furaha kuweza kuhudumia jamii na hasa hospitali, kwa sababu wanakuja wagonjwa wengi wa kila rangi, kila aina. Kwa hiyo wanapokuwa wakifanya usafi ili wagonjwa waweze kukaa mahali salama, ni vizuri zaidi na wanafurahia kufanya huduma.
Basi ndugu watazamaji, hapa niko na mke wa mzee wa kanisa, Mzee Ima, na haya ni maneno machache aliyoweza kutuambia kama vijana walivyoamua kujitoa. Basi sio kwamba wamejitoa hapa tu, na bado kuna sehemu zingine pia wanatarajia kwenda. Hebu tuangalie upande wa pili, tutakuta tutamuuliza nani tena tuweze kukutana naye ili aweze kutuambia mawili matatu ambayo yatampendeza Mungu zaidi. Asanteni. Tuko eneo lingine ambaye hapa nimekutana na ndugu yangu mkuu wa kwaya ya vijana, si ndio? Ni mwalimu wa kwaya ya vijana. Kwa hiyo hebu tuambie mwalimu wa kwaya ya vijana, ni nini hasa kimekufanya mpaka huko maeneo hapa leo Segerea Hospital?
Kikubwa ambacho kimetufanya tu hapa, kama mnavyojua, wiki ambayo imeisha ni ilikuwa ni wiki ya vijana, na kwa kawaida baada ya wiki ya vijana tunaita matendo ya huruma. Tuna huduma ambazo tunazitoa katika jamii kuweza kusaidia. Kama hivi leo tupo hospitalini hapa, hospitali ya ipo Segerea. Tumekuja kufanya usafi, kuangalia mazingira, kuweka vizuri, kuweka safi na vitu kama hivyo. Lakini kuna matendo mengine pia ambayo tunafanya tofauti na hapa. Leo tuko hapa lakini tunatoa huduma mfano kwa yatima, kuna wale ambao hawajiwezi na vitu kama hivyo, kuweza kuwasaidia sisi kama Wakristo.
Kwa hiyo nataka kuniambia ukitoka hapa mtaenda kwa watoto yatima?
Si leo, leo siku yetu itaishia hapa, lakini kwa wiki ambayo inakuja tutakuwa sehemu nyingine kwa watoto yatima kuweza kwenda kwa.
Na binti za Bwana. Hii ni sehemu nyingine tena. Hiki ni chumba cha sindano. Kama mnavyokiona ni chumba cha sindano. Kuna sindano nyingi nyingi zinachomwa chomwa na hisi. Sasa mnasaidia nini hasa, ni moyo gani ama ni kitu gani, spirit gani ambayo imekutuma mpaka umeamua kuacha muda wako na kuja katika maeneo ya hospitali ya Segerea kuja kufanya usafi?
Vijana ni kujitoa tu.
Ni kujitoa.
Ni swala la kujitoa vijana.
Kwa hiyo nyinyi mmejitoa, mmekuja katika maeneo haya.
Katika siku yetu ya vijana tunaona tuwajibike katika swala zima la usafi.
Je, ni kwamba ni hapa tu mnawajibika hapa hospitali tu au kuna sehemu zingine tofauti tofauti ambazo nao pia mmefikiria kwenda kwa ajili, kwa sababu wenye mahitaji sio hospitali tu, wenye mahitaji ni sehemu zingine tofauti tofauti pia. Je, hizo vipi unazionaje hizo?
Tumefikiria pia kwenda kwenye vituo vya watoto yatima.
Kwa hiyo tunaanza kwanza hospitali, afu muda mwingine tunaenda kwenye vituo vya watoto yatima.
Basi nashukuru sana Gladness. Huyu niliyekuwa naongea naye hapa anaitwa Gladness. Huyu yeye alikuwa anafanya usafi katika chumba cha sindano, chumba cha kudunga dunga. Yeye alikuwa anafanya usafi katika maeneo. Asante sana na Mungu akubariki Gladness. Mpendo wa Mungu, tuko katika sehemu nyingine hapa, tunaenda kuongea na mgonjwa, baadhi ya wagonjwa, yani mmoja wa wagonjwa ambaye tumekutana naye katika maeneo haya. Tupende kumuulize mzee, shikamoo.
Marhaba.
Sijui mzee unaitwa nani jina lako?
Mimi kwa jina naitwa Gibai Boniface Mtundi.
Gibai Boniface Mtundi. Hawa unaowaona mbele yako ni vijana wa Segerea SDA. Umewahi kulisikia kanisa la Wasabato Segerea?
Nalisikia hilo kanisa, nalisikia Sabato SDA Segerea.
Mzee, ningependa kuuliza maswali machache ya jinsi ulivyoona vijana walivyokuwepo hapa, walivyokuja hapa, wamekuja kufanya usafi. Ilikuwa ni juma lao la maombi, sasa wamekuja kufanya usafi kidogo kwa ajili ya kuleta ujumbe katika jamii. Swala hili umelionaje kwa upande wako?
Hili swala nimelipokea vizuri, nimeliona vizuri sana. Hapo wamekuja kufanya usafi. Pia nashukuru jinsi walivyokuja kufanya usafi. Pia wamelipokea vizuri sana na wagonjwa wote kwa pamoja tuliokuja hapa. Hata hivyo nashukuru wataendelea kufanya usafi kadri siku zinavyokuja za mbeleni huku. Hata hivyo ni pongezi kubwa sana kwa wanasabato wote pia na kwa wahudumu wote na madaktari wote wa hapo hospitalini hapa.
Asante sana mzee. Nini hasa ujumbe wako kwa vijana wengine walioko tofauti? Unajua kuna vijana tofauti tofauti, makanisa tofauti tofauti, vijana tofauti tofauti, wapi huko walioko tu wamekaa mtaani. Nini hasa maoni yako hasa?
Vijana na wasihi kwamba vijana waliokaa huko mitaani huko, na wasihi kwamba wajiunge kwenye makanisa ili wewe watiifu na waaminifu, angalau nao wajiunge kwenye makanisa na kikundi kiki cha usafi. Wao wanatembelea mahospitalini kwa jamii zote, wao wanafanya usafi na kila sehemu, na wananchi wote na madaktari wote wao wanatembelea, ili tuendelee taifa la mbeleni huku tunakwenda.
Asante sana. Ndugu watazamaji, huyu ni mmoja wa wagonjwa ambaye amependezwa na jambo la vijana wa kanisa la Segerea SDA Church. Kwa hiyo nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana, pia nashukuru kuja.
Asante, naitwa Sister Edina kutoka Zahanati ya Segerea. Tunawashukuru sana kwa kukamilisha wiki yenu ya matendo ya huruma. Mungu awabariki. Mlichokifanya ni zaidi ya huduma, maana kazi zetu zinategemea mazingira masafi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa yote mlofanya, mzidi kubarikiwa zaidi. Zaidi ya yote tunashukuru kwa vifaa mlichokifanya leo, hata kwa Mungu kimeandikwa. Nawashukuru sana.
Haya jamani. Okay.
Asanteni sana jamani. Poleni tumewachelewesha.